Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema maadui wake wameshindwa na kuahidi kuyakomboa maeneo ya jimbo la Amhara kutoka kwa wanajeshi wa waasi wa Tigray. Hii ni baada ya kupongeza ushindi wa jeshi lake dhidi ya waasi wa Tigray katika jimbo la Afar. Video kutoka katika uwanja wa mapambano yaliyorushwa katika televisheni ya shirika la utangazaji la Fana siku ya jana imemuonesha waziri huyo ambaye ameamua kuacha ofisi yake na kuingia msituni kupambana na waasi, Abiy Ahmed akiwa amevalia sare za kijeshi na kofia akichungulia katika darubini. Televisheni ya Fana imesema kuwa alikuwa anawahutubia wanajeshi katika uwanja wa mapambano katika mzozo wa Ethiopia karibu na eneo la Gashena katika jimbo la Amhara. Amewaambia wanajeshi kuwa adui wao ameshindwa na sasa kazi iliyobaki ni kumuondosha adui huyo na kumwangamiza. Waziri huyo Abiy Ahmed, ambaye jeshi lake limekuwa likipambana na wanajeshi kutoka katika mkoa wa kaskazini mwa Tigray kwa zaidi ya mwaka mmoja hivi sasa, amesema katika wiki iliyopita kuwa anaelekea katika uwanja wa mapambano na kuongoza operesheni yake. Amekuwa ni mmoja kati ya viongozi katika bara la Afrika aliyesikika kwa habari za kushangaza na kusisimua, hasa pale ambapo alipoamua kukabidhi madaraka yake kwa msaidizi wake na kisha yeye kuamua kuingia katika vita yeye mwenyewe na kuamua kupambana kwa mikono yake akishirikiana na wanajeshi wake. Mimi ni Harith Jaha.